Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Ufalme&Ukuhani, niko na mada mbele yetu hapa ambayo nilikuwa naendelea kutafakari kwa muda mrefu. Inaitwa tangu kufanywa kwa ulimwengu upya hata sasa ni miaka mingapi imepita. Ni jambo ambalo limekuwa linaumiza moyo wangu, lakini pia nafikiri limekuwa likikusumbua na wewe. Sasa Mungu aliumba. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza inaonyesha Mungu aliumba, alifanya uumbaji kwa siku 6. Lakini hapa Biblia tena inaeleza kwamba siku moja ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo ile sita inayotajwa maana yake tayari hapa ndani unaona kuna unabii tangu anguko la mwanadamu mpaka ukombozi kupitia Yesu Kristo. Maana yake ni siku 6, yapata miaka 6000 ndipo ambapo Yesu Kristo atakuja kama Bwana wa mabwana, kwa maana ya siku ya saba kwa ajili ya kutawala, na baadaye twende kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama inavyonenwa mahali fulani katika Bwana, katika sehemu fulani nasema Bwana husema mambo ya mwisho mwanzoni. Tunaona Isaya anasema mambo haya na ukamilifu wake katika Mwanzo 3:15. Tunaona uadui baina ya nyoka na ambaye ni Ibilisi pamoja na Yesu Kristo ambaye ndiye mwana wa Mungu. Sawa, kutoka Adamu sasa mpaka Ibrahimu ina maana ni miaka 2000 imepita. Kutoka Ibrahimu mpaka Kristo ni miaka 2800 imepita. Sasa kutoka Yesu mpaka sasa tulipo, maana yake ni miaka 2025 imepita. Sasa jumla yake ukijumlisha unapata 6033 kwa maana ya kutokea uumbaji mpaka sasa. Hivyo tunapohubiri kuwa kizazi hiki ni kizazi cha mwisho, ni sawa sawa na vile ambavyo Kristo Yesu Bwana wetu alisema. Hivyo ni tayari tumefika miaka 6000 tangu ulimwengu ulipofanywa upya baada ya Ibilisi kufanya uharibifu katika ulimwengu wa kwanza, kabla alipokuwa akiitwa Lucifer. Na hapo mwanadamu akaumbwa katika hizo siku 6 ambazo nimezisema. Sasa ni nini kinaweza kutokea? Ni kwamba Mungu anaweza kuamua kusitisha ili tuelekee kwenye ile siku ya saba wakati wowote kutokea sasa, kwa maana ya utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 ambao utakwenda kuonyesha sehemu ya raha ya Sabato, kisha tutakwenda kwenye Sabato yenyewe baadaye, baada ya miaka 1000, kwa maana ya mbingu mpya na nchi mpya ambako Baba Mungu na Mwana ambaye ni Yesu Kristo atakuwa pamoja na wateule wake, nao wataishi milele na milele. Karibu ungane nami, ungane nasi katika kusubiria mambo hayo ambayo Mungu ametuandalia. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.